Moja ya taifa la Israeli lilipitia katika kipindi kigumu cha maisha. Njaa kali ilitanda kwenye mji wa Israeli. Walikuwa hawana namna ya kufanya. Biblia inatuambia kwamba wakamwendea Elisha, wakamwambia Elisha, tazama mambo yamekuwa ni mabaya, tazama mambo hayaeleweki. Kwa nini wenyewe mpaka watu wanakula mavi ya njiwa, wanayauza mavi ya njiwa, wanayatokosa na kuyala. Kwa hiyo Biblia inatuambia wakamwendea nabii, wakamwambia nabii ya kwamba hali imekuwa ni mbaya. Biblia inatuambia nabii akatangaza ya kwamba majira kama haya kesho unga utauzwa kwa shekeli. Nami natangaza kwa jina la Bwana aliye hai, hata kama ukame na njaa vimeenea kwenye maisha yako, umekuja mahali pa maombi, ninatangaza mambo yamekuwa shwari kwa jina la Yesu aliye hai. Experience ushwari kwenye maisha yako na Bwana akutendee hivyo. Nisikie amen. Biblia inatuambia wakamwendea Elisha, wakamwambia nabii, mambo yamekuwa ni mabaya, mambo hayaeleweki. Nabii Elisha akatangaza akasema, kesho unga utauzwa kwa shekeli. Biblia inatuambia kwamba akida mmoja akacheka kwa dharau, akasema hata kama Mungu akifungua madirisha mbinguni jambo hili halitawezekana. Na mimi nimekuja nitangaze yale yasiyowezekana kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai yanaenda kuwezekana siku ya leo. Kuna watu wamekatia tamaa baadhi ya mambo, lakini leo nimesimama kwenye madhabahu nikitangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai ya kwamba hilo jambo limekuwa, limetimia, limetokea kwa jina la Yesu aliye hai. Nani anaweza kusema amen? Nani anaweza kusema amen? Sikiliza, kukataa kwa yule akida hakukufanya neno la Elisha lisiweze kutimia. Nami nasema hata kama watu wamekuapia hautafika popote, leo nimekuja nitangaze ya kwamba itatokea na litakuwa kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Sikiliza, yule akida hakufahamu neno moja, hakufahamu neno moja ya kwamba Elisha alikuwa anaongea kwa minajili ya madhabahu. Alikuwa anaongea katika namna ya kimadhabahu. Tunaposema habari ya madhabahu, ni mtu aliyesimama kwenye ulimwengu wa roho na huku akiapia katika mambo ya kimwili. Na mimi nimesimama kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya maisha yako, nikiyataja yale yasiyowezekana yawezekane sasa, yasiyotokea yatokee sasa, yaliyoshindikana na yakuwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nisikie ameni kwa Bwana aliye hai. Yule akida